Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana pepa zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na msanii Diamond Platnumz, ameweza kutoa neno zito kwelikweli hapa kwenye page, kwenye ukurasa wa Instagram kwake Professor J, baada ya Professor J kuwa ameandika na kuweka wazi, ameweza kukaa, unaambiwa ameweza kukaa zaidi ya siku 400, 460, siku 460, zaidi ya siku 460, akiwa hajapost kitu chochote, akiwa hajazungumza chochote. Siku 460 alikuwa kimya, alikuwa kimya hadi siku ya leo ambayo ameamua kuweka wazi na kusema kwamba bwana, kwa sasa anaendelea vizuri, akiwashukuru watu wote ambao waweza kuhusika kuhakikisha anapata afya vizuri, akimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia akawashukuru viongozi wa chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia akawashukuru pia Watanzania, watumishi wa Mungu wote ambao waliweza kusimama naye bega kwa bega kuhakikisha anakuwa safi, anakuwa sawa, anarudi kwenye afya yake kama zamani. Of course ni siku nyingi sana, lakini pia ameweza kukaa siku zaidi ya 120 akiwa ICU, sehemu ambayo alikuwa hajielewi wala jitambui, yani wala jui hii ni leo ni jumaa ngapi, leo ni lini, vitu kama hivyo. Mambo yalikuwa ni mengi sana na kuna stori nyingi ziliweza kuibua kipindi hicho akiwa anaumwa, na kina Mange Kimambi alisema kwamba hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida, hawezi tena kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema na Mungu ni mkubwa sana, haina mfano. Mungu akiamua, akisema kwamba hakika utafanikiwa, basi utafanikiwa, utapona, hakika utapona. Mungu ni mwema sana. Sasa Diamond yeye bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Professor J amekuja hapa akatia neno. Ukiangalia ni post ambayo imeweza kupata comments nyingi sana hapa na comments zaidi ya 10,000. Diamond akaja akasema kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni wa kumshukuru sana. Mungu wetu ni mwema na Mungu ni wa kumshukuru sana. Professor J pamoja na Diamond washa kufanya kazi ambayo ilienda viral, ngoma ilifanya vizuri, lakini Diamond anakuambia kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni wa kumshukuru sana. Basi kwamba Diamond, you made it possible in one way au njia nyingine, barikiwa sana. Wasema Diamond Platnumz, pamoja na uongozi wako wa WCB, mmekumbukwa pia na Professor J kwamba ni miongoni mwa watu ambao mmemsaidia mwamba mpaka kukaa sawa. Wasema sasa Diamond ujue nini? Mimi kama shabiki yako naomba unipe mwaliko, mimi nije tu tusalimiane, nikuone hilo tu bro. Nitashukuru sana endapo utanisaidia siku moja nikuone kwa macho yangu. Kwa sababu Diamond siku zote wewe uko vizuri na Mungu ni mwema wakati wote. Hongera sana Professor J tena kurudi na Mungu akusimamie uweze kuwa salama siku zote. Kwa sababu Diamond, mimi nilikuwa natoa kama wazo tu, wasanii wote muandae tamasha la kumchangia hela ya kumsaidia kwa chochote kile kama shukrani. Huyu ni mtu muhimu sana katika mziki wetu wa Bongo Flava. Naombeni muweze kusimama basi na huyu mwamba, msaidie, mchange pesa zozote muweze kumsaidia, maana Mungu amemtoa kwenye mauti, Mungu amemtoa kwenye kifo. Wanasema kwamba Diamond, Mungu ni mwema wakati wote. Diamond acha kumkanda Lokole kwa sababu Diamond, njoo Arusha tunakumisi kweli kweli. Wanasema kwamba Diamond, mimi nakubali sana mzee baba. Hatimaye mwamba ameamka. Kama vipi, fanyeni kitu kwa ajili ya Professor J. Unaona watu wengi wanamuomba Diamond waweze kuorganize na wasanii wenzie wamfanyie kitu chochote Professor J, kwa sababu kwa hali ambayo alikuwepo nayo na leo hii tunamuona ameamka, ameamka kitandani, anaandika na kusema kwamba yuko sawa na kuweka hashtag zake zile za mgodi unaotembea, basi tujue kweli mwamba amekaa sawa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu ni mwema siku zote. Kwa sababu Diamond, Mungu ni mwema, Mungu na wote, Mungu ni wetu sote, tuendelee kumwomba yeye kwa sababu ni mkuu kuliko chochote katika dunia hii. Wasiwa Simba na kukubali sana mzee baba. Hakika Professor J anastahili yote haya. Mungu ni mkubwa sana. Big up sana kwa kuweza kujitokeza pia kuonyesha love kwake. Kwa sababu Diamond, nimesoma andiko la Professor J mpaka machozi amenilenga lenga. Mungu ashindwi na jambo lolote. Amen. Karibu mzee wa mitulinga mdogo wangu, siku 127 Kulala mahali pamoja bila kujua chochote ambacho kinaendelea katika dunia, hakika ni jambo kubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa mno. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema na baraka. Kwa sababu Diamond ulisaidia japo gharama za kujiuguza au ukasubiri rest in peace ugharamie gharama za msiba. Wanasema kwamba kaka Diamond una watu aisee, nimefanya research katika comment zote, comment yako ndio inaongoza kwa likes nyingi aisee. Hongera sana mzee baba, unakubalika, inaonekana wewe ni mtu mkubwa. Sasa Diamond jamani, tena kwa swala za likes na comments ndo sehemu yake, ndo mahala pake. Yeye kujikusanyia comments zote ni dakika zilo. Huyu akaja akasema kwamba wanasema kwamba Diamond hunaga jema wewe, mke wangu anapenda sana kunipa hii kauli. Sema Diamond big up sana, Mungu ni mkubwa daima. Kama unavyosema Mungu ni mkubwa daima. Wanasema kwamba nakubali sana, God is good, tena wakati wote anaokoa. Wanasema kwamba amina Diamond, tumfanyie party mzee baba. Profesa J ametoka katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri na sasa hivi amerejea kwenye hali ambayo ni nzuri. Inapaswa tumfanyie kitu na aweze kuwa sawa. Wanasema kwamba wewe ulitamba mkajihisi nyie jamani wa Tanzania hatukosagi visababu ambavyo havina maana. Wasema mfalme wa Bongo Flava, pole sana. Watu walitabiri mambo mengi, waliongea mambo mengi sana juu yako, lakini Mungu naye pia ameweza kusikia na atakusaidia, utasimama tena kama ambavyo umekuja kutoa ushuhuda mbele za watu kwamba umesimama tena kwa mara nyingine. Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu sana. Wasema kila wakati God is good. Mungu ni mwema wakati wote, hakuna zaidi yake. Sitaki kuamini kama kweli mwamba leo hii amesimama tena. Mwamba amesimama kwa mara nyingine tena. Mungu wetu ni mtu wa huruma sana. Profesa J, pole sana kwa yote uliopitia. Siku 100 plus kwenye chumba cha ICU kikweli ni jambo kubwa na Mungu ni wa kumtukuza wakati wote. Endelea kuomba kwa kumaanisha, usije ukaacha hata siku moja. Mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wote, usije ukaacha na kuomba sana. Profesa J, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wakati wote, hakika atakusaidia zaidi ya hapo. Kama amekutoa kwenye hali hiyo na sasa unaandika na unapumua, hakika Mungu wetu ni wa kupewa sifa na utukufu, sifa na utukufu zote zirudi kwake. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa info zaidi.